Mamlaka huru ya usimamizi wa idara ya polisi nchini IPOA imevalia njuga uchunguzi wa mauaji ya mwanamume mmoja anayedaiwa kuuawa katika kituo cha polisi cha Soweto mtaani Kayole hapa jijini Nairobi. Duncan Okoko anadaiwa kufariki baada ya kupigwa na polisi wanaofanya kazi katika kituo cha polisi cha Soweto mwezi wa Januari katika kisa kilichohusisha deni la binamuye.
Katika steni ya matatu iliyoko barabara ya Kangundo, jamaa na marafiki wa marehemu Duncan Okoko wanaingia katika hospitali ya Mama Lucy ambako maiti ya Duncan imestiriwa. Leo walikuwa wamefika kutafuta cheti cha mazishi. Duncan anadaiwa kufariki mikononi mwa polisi kutoka kituo cha polisi cha Soweto mtaani Kayole.
I received a call from my sister who was in police station at Soweto, and she was crying. She told me they were with my cousin and my cousin is dead.
Mkewe marehemu Janice Nafula akieleza jinsi siku hiyo ilikuwa wakiwa pamoja na mwana wao mmoja.
After that breakfast yeye alitoka juu alikuwa prepared tu, alikuwa amejiprepare tu kutoka. Alitoka akaniacha na mtoto.
Inadaiwa kuwa wakati huo ndio Duncan alielekea Kayole na binamuye kudai shilingi 1800 kutoka kwa mwanamke mmoja aliyekuwa akimdai. Mwanamke huyo anaarifiwa kushtaki katika kituo cha polisi cha Soweto kuwa ametishiwa maisha. Kesi hiyo ikamgeukia Duncan ambaye aliamua kukimbia.
So they caught up with him allegedly outside the police station. So during that moment, my sister was told now to remain inside the custody. So when the police came, she told me that she was on a motorbike carried with another police officer along him, and then akaletwa akawekwa hapo chini, but he was complaining of pain and he just asked for water. And now my sister was confused that the time he was calling us, and then he slept down.
Hivyo ndo niliingia ndani na nikapata mume wangu kwa wheelchair. Amekufa asha maiti, yani nilipata maiti.
Ripoti ya upasuaji wa maiti inaonyesha kuwa Duncan aliyekuwa na umri wa miaka 38 alifariki kwa kuvuja damu kwenye ubongo kufuatia kupigwa kichwani na kifaa butu, ilhali ripoti ya polisi inadai kuwa alikufa kwa mshtuko wa moyo.
Hata penye bwanangu ako saizi, spirit yake tu penye iko saizi. Naomba tu justice ipatikane.
IPOA tayari imeanzisha uchunguzi kubaini yaliyojiri na wahusika katika mauaji hayo. Kazogunga, Runinga ya Citizen.